Ni katika uzinduzi wa ripoti kuhusu utendakazi wa idara ya mahakama katika mwaka wa 2022 hadi mwaka 2023 iliyohudhuriwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na majaji wakuu wastaafu David Maraga na Willy Mutunga,
To the National Assembly and to the Senate as required by the Constitution and the
ambapo Jaji Mkuu Bi Martha Koome alisema kuwa lengo lao kuu ni kuhakikisha kuwa sheria na haki inawafikia Wakenya wote kwa usawa.
We are all of us, not only the judiciary, but all the state actors and our people, court users, committees, and stakeholders, transforming the landscape of justice in Kenya, making it more inclusive and efficient. We are committed to ensuring that no one, especially the 20 million who have been excluded from formal justice system, is left behind.
Bi Martha Koome akiongeza kuwa idara ya mahakama imeweka mikakati ya kupunguza mlolongo wa kesi kotini kwa kuwaajiri wafanyikazi wakiwemo majaji katika idara ya mahakama.
Today marks the beginning of a new transformative trajectory for the judiciary, one where the spirit of service becomes the defining feature of our institution as we work to improve our people's justice journeys. Going forward, as judges, judicial officers, and judiciary staff, we are committed to put the people at the center.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akiipongeza idara ya mahakama kwa kuwahudumia Wakenya kwa usawa na kusema kuwa ushirikiano baina ya idara ya mahakama na serikali haijaingililia kati uhuru wa mahakama.
The key word in between judiciary and the executive nexus is empowerment. From the executive, one is jealous of the judiciary that is miles away in its decisions that have encouraged more people to seek justice whenever their rights have been trampled upon.
Mudavadi akisema kuwa sheria kuhusu mpito wa rais na mawaziri unapaswa kuangaziwa tena ili kutoa mwelekeo ya jinsi mawaziri na makatibu wanaoondoka wanapaswa kuwakabidhi wanaoingia afisi.
The transformation or the transition of executive power. There's no law that really guides that. Ni kienyeji tu. It is important because there are fundamental questions. When should a minister step out of office? When there's a change of government? Does he do any handing over formally? Or does he just disappear with the files and records? What about the PSs, the principal secretaries? There's a very serious gap there, and a lot of things happen.
Idara ya mahakama pia ikizindua ripoti ya kuongoza utendakazi wa mahakama katika miaka 10 ijayo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.